Wewe umefuata nini hapa?
Sasa huyu mpuuzi kashafanya jambo lake.
Hauwezi kujua kila mtu atajua. Kuna muda hata kama unashuhudia uovu, inabidi tu ujifanye kama hauoni, ili mradi uwe uko salama.
We mjinga, wewe sio binadamu, wewe ni mnyama, na ninasubiria siku yako kukumaliza.
Sasa leo wacha nifanye kazi yangu mwenyewe. Kwa kuwa nimemwona ndege wangu, wacha nimchukue na niondoke naye muda huu huu pasi na kupoteza muda.
We mjinga, wewe sio binadamu, wewe ni mnyama, na ninasubiria siku yako kukumaliza. Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mzima?
Mzima.
Mbona sijakuona siku nyingi hivyo?
Nilikuwa bize na masomo.
Ah, ulikuwa busy na masomo.
Ndio.
Hongera sana mdogo wangu. Endelea kupambana hivyo hivyo na masomo yako.
Asante. Sawa.
Ah, huku umetoka wapi?
Nimetoka kumsalimia rafiki yangu.
Ah, nikajua unaishi mtaa huu.
Hapana.
Haya.
Sawa. Basi sasa mimi niache niende nyumbani.
Ila nakushauri mdogo wangu, pambana, sawa?
Sawa dada.
Pambana na elimu mdogo wangu. Umesikia?
Sawa.
Haya, tuonane siku nyingine.
Sawa, mimi naenda nyumbani.
Haya, bye.
Huyu mpuuzi kachomokaje?
Ngoja nimtafute.
Shania. Marahaba, hujambo? Haya. Naona leo umetembelea mtaani kwetu.
Ndio dada, kumbe unaishi hapa?
Ndio, ndo naishi hapa.
Sawa.
Karibu ukae hapa kidogo.
Asante. Kuna sehemu naenda. Kwa hiyo nitakuja kukusalimia siku nyingine.
Jamani, kaa kidogo.
Hapana.
Haya.
Haya, mimi naenda.
Haya. Wewe umefuata nini hapa?
Nimekuja kukuchukua wewe ili nikatimize mambo yangu ya msingi. Leo hii nimekufuata wewe kuja kukuchukua.
Unasemaje?
Bila shaka huyu mpuuzi kashafanya jambo lake.
Faranga, hata uwe na uwezo kiasi gani, hauwezi kumsaidia kila mtu katika hii dunia. Kuna muda hata kama unashuhudia uovu, inabidi tu ujifanye kama hauoni, ili mradi wewe uwe salama. Leo hii sitaki wewe uwe kikwazo kwangu, hivyo naomba uniache nifanye mambo yangu pasi na kuingilia, kwa sababu nisije nikafanya mambo magumu na mabaya yakakukuta.
Nilikwambia nikirudi ninakuja kukuteketeza. Sasa wakati umewadia.